Tumia tukapata matokeo mazuri, na makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya moja wakawa wanatuadhibu. Kwa hiyo imekuwa siku mbaya kwetu, siku nzuri kwa Dodoma, na hii inatupa funzo kutokea hapa kwenda mechi zijazo. Tukapambane sasa kuhakikisha tunakwenda kutetea ubingwa wetu. Tunaamini timu tunayo, tunao wachezaji wazuri na tuna mpango mzuri wa kuelekea huko. Imetokea bahati mbaya leo, baada ya muda mrefu Yanga imefungwa. Insha Allah tutafanya vizuri kwenye mechi zinazofuatia.
Na hii ndio unbeaten tunazungumza imeshaharibika katika mchezo huu wa leo.
Yes. Baada ya michezo 42 leo tumepoteza mchezo wa 43 kwenye ligi. Maana yake tumekuwa na safari ndefu kwelikweli. Mpaka leo tumeweza kupata kufungwa. Fikiri umeona mwenyewe kijana ni kama amezaliwa leo. Kajimwagia maji nini, ni furaha ya kuifunga Yanga.
Furaha kama ya ubingwa.
Kwa hiyo sisi tumechukua kama ni sehemu ya mpira, it's a football. Tumepoteza mechi, isingeweza tuende siku zote tusipoteze mechi. Imetokea leo hapa Airtel Stadium tumepoteza. Focus yetu ni kwenye michezo inayofuatia. Kwa hiyo inshallah tutakwenda kufanya vizuri huko.
Ali, ukitazama ratiba ilivyo na aina ya matokeo kama hivi, lakini pia kumekuwa na crisis ya injuries hapa na pale.
Sasa hivi unaona sasa tumepata matokeo mabaya, hatuna injury yoyote kwenye timu yetu. Wachezaji wote wamepona, wako vizuri na ratiba haijakuwa kama imekuwa tight sana, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata sare. Kwa hiyo ni football, yani imetokea siku ya kufungwa, tuko kamili. Tuna wachezaji wote, hakuna mchezaji mmoja ambaye amepata majeraha. Kwa hiyo sisi tumeichukua hiyo kama sehemu ya mpira na tunakwenda kufanyia kazi mapungufu yaliyoonekana. Bao tupo kwenye kilele cha msimamo wa ligi, kilichopungua ni gap kati yetu wa kwanza na wa pili, na hiyo ni kama watashinda kwenye michezo yao. Kwa hiyo tupo kileleni sasa, ni funzo kwenda ku maintain hiyo nafasi tupate matokeo mazuri inshallah.
Semaji, unaizungumziaje performance kwanza ya leo ya Prince Dube, lakini pia moment ambayo ilikuwa inaendelea pale uwanjani, baadhi ya wachezaji walikuwa wakimfuata wakimtia moyo kwamba aendelee kupambana?
Hakuwa na mechi nzuri, hakuwa na mechi nzuri kwa maana ya kutokutumia nafasi, lakini alikuwa na link team vizuri. Bahati mbaya kila nafasi ya mwisho ambayo Yanga ametengeneza ilikuwa anamwangukia yeye kama striker na alikuwa anashindwa kuitumia. Kwa hiyo anatupa nyakati nzuri, wakati fulani anafunga magoli, inavyokuwa nyakati mbaya anakosa magoli, maana yake tunaendelea kusimama naye, tunaendelea kumpa moyo, itakuwa bora inshallah na tutapata matokeo mazuri. Bado tunaamini ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kutufikisha pia katika nchi yetu ya ahadi tukatetea ubingwa wetu.
Allan Okello amezidi kuwaka kweli kweli, ni kama vile UMVP unamnyemelea hivi.
Bahati mbaya sana kwa Allan Okello, performance nyingine nzuri leo, lakini story kubwa inakuwa Yanga akapoteza mchezo.
Kupoteza mchezo.
Yes. Ingeweza kuondoka leo na tuzo yake man of the match, Yanga imeshinda, ingekuwa story nyingine nzuri, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuondoka na story yake nzuri ya kushinda mchezo. Kwa hiyo hili limekwisha. Performance za mchezaji mmoja mmoja hazina maana tena kwa sasa hivi kwa mchezo huu, tuna focus na mchezo unaofuatia na inshallah tutakuwa kwenye nafasi nzuri.
Sawa, kila la
Tatu nyingi.
Tatu.
Ehe, twendeni jamani. Mko tayari ndugu zangu ne?
Tuko tayari.
Na leta swali mama.
Karibu Kigoma semaji.
Asante sana, nimekaribia.
Muda mrefu kweli kweli umepita, mnakuja hapa kucheza dhidi ya Mashujaa.
Ya, tumerejea tena Kigoma mara baada ya kumaliza jukumu letu msimu uliopita, tukashinda mabao bao 1-0, na safari hii tumerejea tena Lake Tanganyika, Kigoma, mwisho wa reli, mwisho wa nchi, kuja kucheza na wapinzani wetu Mashujaa FC. Simba Sports Club tuko tayari kuelekea katika mchezo huo. Tayari tumeshafanya maandalizi yote makubwa. Maandalizi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa yamekamilika kwa asilimia 90 Dar es Salaam. Leo tumefanya mazoezi ya mwisho Dar es Salaam asubuhi. Baada ya hapo tukaingia kwenye ndege na muda huu tuko hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika kwa ajili tu ya kufanya pitch feeling, kuzoea uwanja na kuangalia, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wetu ni wapya, hawaifahamu Lake Tanganyika. Kwa hiyo wamekuja hapa waione Lake Tanganyika, na baada ya hapo kesho tuamkie katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa.
Matokeo ya mtani pengine yanawapa morali kubwa kuelekea mechi hiyo.
Ya, wakati mwingine lazima unufaike na makosa ya mpinzani wako, japo yanaongeza pressure, Na sisi tunaichukulia hiyo kama ni pressure kubwa ambayo tunatakiwa kuitumia vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Matokeo haya yanampa nguvu Mashujaa, matokeo haya yanatupa nguvu sisi, matokeo haya yanawapa nguvu wapinzani wetu kuendelea kutuombea mabaya. Kwa hiyo hatuna muda wa ku celebrate, badala yake tunaongeza nguvu katika maandalizi yetu ya kesho. Mechi yetu ya kesho dhidi ya Mashujaa imeongezeka ugumu maradufu kwa sababu mwanzoni pengine hakuna mtu alikuwa hasa wapinzani wetu hawakuwa na mpango nayo pengine kwa sababu wanajua wao wanaongoza kwa gap kubwa, lakini kwa sasa maana yake ni kwamba wananyewe wanaongeza nguvu ya dua katika mechi hii, au kama ni figisu wataongeza ili mradi Simba tuweze kupoteana. Kwa hiyo matokeo hayo sisi kwetu sio mazuri hata kidogo. Ni matokeo ambayo yanakuja kutuongezea ugumu katika mchezo huu, kuja kutuongezea pressure mchezo wetu wa kesho. Lakini yote kwa yote sisi tuna calm down, tunajipanga twende tukapate matokeo vizuri mchezo dhidi ya Mashujaa.
Kocha
Katika uwanja wa Lake Tanganyika msimu jana, magharibi ya robo dakika 97 Desemba kwanza anapata goli na hamna matokeo mazuri katika uwanja wa Lake Tanganyika. Kitu gani mashabiki wategemee kesho katika uwanja huu?
Tuweke kumbukumbu sawasawa. Mashujaa tangu wamepanda daraja wametufunga mara moja tu hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika, na tena ilikuwa ni kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo hivi sasa linaitwa kombe la CRDB. Baada hapo tumeshinda michezo mingine yote miwili, japo tumeshinda kwa mbinde kweli kweli, tumeshinda kwa vuta ni kuvute, na hiko ndicho ambacho kinatengeneza utamu katika mchezo wetu huu dhidi ya Mashujaa, ambapo Mashujaa wanaamini Simba hawezi kutufunga kirahisi, na wanaamini ya kwamba ili Simba apate alama tatu lazima afanye kazi kubwa katika mchezo husika. Na sisi tunasema ya kwamba kwanza tunaheshimu na kukubali historia hiyo ambayo Mashujaa wameitengeneza kwetu, lakini mechi ya kesho tutaingia kwa nguvu kubwa, twende tukapate matokeo. Na safari hii hatutaki tu kupata matokeo ya kumfunga Mashujaa, kwa sababu uwezo wa kumfunga Mashujaa tunao. Mashujaa hawezi kulingana quality na Simba Sports Club. Kwa hiyo uwezo wa kumfunga Mashujaa tunao. Tunachokitaka kesho ni kumtawala, ni kumzidi, ni kumuonesha kwamba we are Simba Sports Club, tunaweza tukafanya makubwa dhidi yenu. Ndicho ambacho tunakwenda kukifanya katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kesho hatutasubiri mpaka jua la Kigoma lianze kuzama majira ya saa 1 usiku ndio tupate goli. Tunataka tupate ushindi mapema, watu wa enjoy, watu wafurahie Simba yao.
Kocha Julio anasema ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi.
Tunamheshimu Jamhuri Julio Kihwelo na tunampenda, ni one of our legend. Amefanya makubwa ndani ya Simba Sports Club, amecheza Simba Sports Club, amefundisha Simba Sports Club na ameshawahi kutaka kuwa makamu mwenyekiti wa Simba Sports Club. Mtu mwenye quality hizi, huyo kwetu ni legend ndani ya Simba yetu. Kwa sisi tunamheshimu na we are very happy kwenda kukutana na mwalimu wetu. Isingekuwa mbio za ubingwa na isingekuwa tamaa ya Simba kupata ushindi, tungetamani kuona Julio anapata mafanikio zaidi akiwa na Mashujaa, kwa maana kufanikiwa kwake ndiyo heshima ya Simba Sports Club. Bahati mbaya tupo kwenye ushindani na sisi tunataka matokeo mazuri. Kwa hiyo kesho tunakwenda kushindana na mwalimu wetu Jamhuri Julio. Mechi itakuwa nzuri, lakini ubora wa timu husika ndio ambao utaamua matokeo katika mchezo wa kesho.
Goli la Chama limefika Kigoma.
Ya goli la Mwamba Lusaka limefika nje, limefika mwisho wa Tanzania kwa maana ya Kigoma. Wana Kigoma wameliona na nimefurahi baadhi ya wana Kigoma wamevaa t-shirt hizi kuhanikiza goli la Chama na Chama huku ndio kwao Kigoma. Kwa hiyo amefika nyumbani kwao Kigoma, kwa maana ya Muha, na ndio nyumbani kwao. Nyumbani kwao ni sehemu moja hapo panaitwa Buzebazeba, ndio kwa Ujiji, katikati ya mji ndio anatokea Mwamba Lusaka, lakini wazazi wake wengi wanatokea sehemu moja, wazazi wake wanatokea eneo la Kibirizi hapo katikati hapo. Ehe, ila ndugu zake wengi wako maeneo ya Kasulu na Nyarugusu. Kwa hiyo amekuja nyumbani kwao hapa kwa ajili ya kuja kuwafurahisha Waha wenzie.